Kuelekea Novemba 24, tayari chaguzi za serikali za mitaa zimeshatangazwa, tunakwenda kwenye uchaguzi huo. Tupo na katibu wa wakina mama taifa kupitia chama cha wananchi CUF, Anna Lioba. Ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na huu uchaguzi sasa kwa nafasi yao wao kama wakina mama?
Ni katibu wa kina mama kutoka jumuiya ya wanawake CUF Taifa. Ninacho cha kuzungumza kwa wananchi na wakina mama wote kwamba ni kwa nawataka wakina mama wajaribu kujitokeza kwa wingi, si kwa kujiandikisha katika daftari la kupigia kura. Pia wakina mama hao hao wajitokeze kwa wingi katika kugombea nafasi ya serikali za mitaa. Hii itawarahisishia katika kutetea haki zao na shughuli zao za kijamii kwa ujumla. Na pia ni vizuri kwa sababu wakina mama wanapogombea nafasi za uongozi na akiwa kiongozi ni rahisi kumiliki uchumi pamoja na kudhibiti shughuli zote za rushwa hasa katika kuongoza jamii ya wanawake. Na hivyo pia mwanamke anapokuwa kiongozi anakuwa anaweza kuonesha matatizo ambayo yanawakabili wanawake na kuyatetea hasa katika upande wa afya ya kijamii.
Okay, kama katibu sasa, uchaguzi umekuja ndani ya chama sasa, mnajipangaje kuwafanya sasa hawa watu hawa wanawake wanaweza kushika pia hizo nafasi au mnaweza kuwapa hizo nafasi na wao wakaweza kujitokeza sasa?
Tumejipanga, ndio maana leo tuna uzinduzi hasa wa kauli yetu mbiu. Kauli yetu mbiu inasema kwamba wakina mama tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe na tugombee na tulinde kura zetu, na pia tunawapa elimu ya kuwawezesha ili waweze kuwa kiongozi bora, na pia wasiogope, wanawake tunaweza. Kwani hakuna mtu yoyote aliyepo duniani ambaye hajatokana na mama. Wanawake tunaweza, jamii tuamini na wananchi wote tuamini, na wanawake wapewe nafasi kwa kiongozi bora.
Okay. Kuna wakati tulisikia kwamba nafasi za viti maalum watu walikuwa wanaona kama ni nafasi ambazo mnapendelewa pia sana. Unahisi kwamba ni sahihi viti maalum hivi ambavyo vina watu wanavizungumza mara kwa mara kwamba ni nafasi? Kuna wengine wanasema bora tu vingeondolewa wanawake kwa sababu wanahitaji pia usawa zaidi, wangeenda kusimama kwenye majimbo. Wewe unazungumziaje hili?
Kwa kweli mimi kama katibu wa wanawake, kwanza hapa ni katibu, ni mwanamke ambaye ni shupavu, ni kiongozi shupavu ambaye nimepata ukatibu kwa jitihada zangu. Hatupendi viti maalumu kwa sababu viti maalumu hukaribisha rushwa ya ngono. Wakina mama wagombee, wachane na hizo nafasi za upendeleo, kwani wakina mama tunaweza. Na mpaka sasa tunasimamia kauli yetu nusu kwa nusu, wakina mama tunaweza 50-50, tugombee sisi wenyewe kwa nguvu zetu, tusitegemee nafasi za viti maalum.
Okay, chochote kizuri kwenda kwa Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Kwamba waamini wakina mama wanaweza, na wakina mama wapewe fursa za kuongoza, na waamini mama anapoongoza atasimamia haki zote za wakina mama, hasa sisi CUF, haki zote, haki sawa kwa wote na furaha kwa wakina mama. Tunaweza kusimamia vitu hivyo.
Okay, shukrani sana.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah.